Mimi si mtume ya kuwa nitaanza kutabiri, lakini nawaambia na maneno yangu mtakuja kuyasikia na mtakuja kukumbuka. Watajaribu kila aina ya njia, kwa sababu wakizungumza yao hamna anayewasikiza. Dawa na suluhu ni kuzungumza la yule mwingine, ili angalau namba yao iweze kupanda juu. Lakini kila wakizungumza habari yetu sisi, historia yetu iko wazi. Let me tell you, hakuna siku jambo lolote lenye kuwahusu Wakenya na watu wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir hajaweza kuliwakilisha ndani ya bunge. Name me one incident lenye kuwaathiri watu wa Mombasa na wana Kenya kwa jumla na sijaweza kulipigia ngoma katika bunge, ikiwemo kuanzia mambo ya power kupanda juu, ikiwemo kuanzia mambo hata hivi juzi mswada wa kuzungumza ya kwa maisha ya Wakenya imekuwa magumu, hatutaki tena mambo ya kafyu, hatutaki tena mambo ya ushuru kupanda bila mipangilio. It is Abdulswamad Sharif Nassir alopeleka maneno hayo katika bunge. Talk about me all you want, but lakini mkizungumza musisahau na yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya. Na ikiwa mtasahau nyinyi, wale ambao kwamba tulowagusa moyo wao ambao ni wengi, ndio ambao kwamba watahakikisha nitashika Qur'ani kama nilivyoshika Qur'ani katika bunge, nitashika Qur'ani katika uwanja wa Mombasa nikiapishwa kama gavana wa jiji la Mombasa. Talk about the issues at hand. Zungumza kuhusu yale ambayo kwamba yanawaathiri wana Mombasa kwa sasa hivi. Leo tunazungumza ndani ya bunge ya kwa watu wenye ardhi zao za kibinafsi wasiwatoe watu. Leo watu wanawatoa watu katika ardhi ambazo kwamba ni za serikali. History will never forget what I do for the people of Mombasa. Leadership is a calling. Uongozi ni unazaliwa nao, binadamu ni sababu. Watu hawawezi kusahau katika waloinuka na kuzungumza, si ya Mombasa tu, lakini ya Kenya nzima, ya kwa watu wasitolewe katika majumba yao. Hali za uchumi ni mbaya, watu wanaumia. Rekodi za Kenya zinaonyesha haijawahi kutokea watu kuweza kujitia vitanzi na kunywa sumu zaidi kama muda huu ambao kwamba tuko nao sisi. And at a time when people are hurt the most, you do not pinch them. You elevate them from that pain. That is leadership. Usituambie ya kesho na ilhali viatu vatubana sasa. We need solutions for our people now. Na mimi nawaomba hawa ma MCA wote walioko hapa na yoyote ambaye kwamba anataka uongozi, nyadhifa uongozi wowote, nawapa wasia kama ninavyojipatia mimi mwenyewe wasia. Leadership is when you put the needs of the people before your own needs. Weka matakwa ya watu kabla matakwa yako wewe mwenyewe. Utahesabiwa, kila mmoja atakuja kuhesabiwa. Tena katika hali ya kuhesabiwa, ikiwa kesho akhera tutahesabiwa kwa yale matendo ambayo kwamba tumeyafanya leo katika dunia, utahesabiwa na hawa hawa watu ya kwa ni yapi ulioweza kuyafanya, ni yapi ulioweza kuyafanya. Mambo mawili, uliwadhuru ama uliwafaa. Mambo mawili, mwili wako ulikuwa ni mkuki ama ulikuwa ni kinga. Mambo mawili, mdomo wako ulikuwa ni dawa ama ulikuwa ni sumu. Mambo mawili, ulikuwa ni jambo ambalo kwamba la kuunganisha ama kutofautisha. Mambo mawili, were you right or wrong? There is no in between. Uongozi watoka kwa Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu. Mimi najua mengi yataweza kufanyika.
Na mimi mkiniona ya kuwa sitoyazungumza ya watu, ni kwa sababu yale ya kuwazungumza nyinyi ambao kwamba mmenipatia nyadhifa hiyo yanatosha mimi kuweza kuwatetea nyinyi. Sina pumzi ya kuzungumza ya watu kwa sababu pumzi zangu mimi zilichukua kiapo kwa sababu yenu nyinyi. I have no time to discuss others because the effort that I have is to discuss matters affecting you. Tukianza kuyazungumza yale ambayo kwamba nimeyafanya ndani na nje ya bunge, hatumalizi leo.